Wilaya ya Kilwa mkoani Lindi imeiomba serikali msaada wa vifaa vya uokoaji kufuatia mafuriko yaliyozingira maeneo mengi ya makazi ya watu, ambapo hadi sasa imefanikiwa kuhamisha wakazi 1000 kwenda kwenye eneo la shule kutoka kwenye makazi yaliyofurika.
Ombi la wilaya ya Kilwa katika maafa makubwa kama haya, takribani watu 4,500 bado wamo katika maeneo mbalimbali ya vijiji. Wengine wako juu ya miti kwa siku mbili mfululizo, wengine wako juu ya paa za nyumba, lakini wengine wamezungukwa katika maeneo makavu, lakini yanasogelewa na maji kadri siku zinavyozidi kwenda. Mimi pamoja na kamati yangu ya usalama ya wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya tumeweza kujitahidi. Siku ya leo tu ya Jumatatu tarehe 27 tumeweza kunusuru watu zaidi ya 1000 ambao tumewapeleka katika shule ya msingi Kipindimbi. Tunavyozungumza hapa kuna zaidi ya watu 1000 ambao tumeokoa kwenye eneo hili la Njinjo. Lakini vile vile kuna maeneo hayo mengine ambayo bado hatujayafikia kutokana na changamoto ya ufinyu wa kuwepo kwa vyombo vya uokoaji. Tunahitaji kupata fiber za kutosha, lakini tunahitaji kuwa na boti za kutosha, lakini ikiwezekana hata tukiwa na helikopta ya juu ya kuweza kuangalia maeneo mbalimbali ambayo yameathirika na mvua hii, kwa sababu tunafanya uokoaji kipindi cha mchana, lakini kuna kipindi cha usiku ambacho hatuna taa za kutosha za kuweza kufika kwenye eneo mbalimbali.
Majumba yamebomoka, hatujui pa kuishi, hali ngumu imekuwepo, na hata wengine hatuwajui wapo katika hali gani, lakini tunasema sisi tuliokuwepo hapa ndio tunasema tuna unafuu, lakini serikali itavyoamua popote pa kwenda kuishi, mimi nipo tayari.
Maji usiku, unasikia? Sasa usiku ndo tukavumilia kichuguu tu ndo kilikuwepo kidogo. Sasa penye hapa simlanu tukakaa kaa penye kichuguu hapo mpaka kufika nani saa 6 usiku, maji shu, nyumba hakuna, kuku hakuna, vitanda, magodoro yote yameondoka na maji, mahindi.
Hali ni mbaya sana Njinjo, na naweza kusema kwamba Njinjo wastani kijiji chetu kimekufa kutokana na maafa haya yaliyotokea, kwa sababu mito mingi imepita tofauti tofauti, imeharibu mji wa Njinjo. Yeah. Wastani tumefilisika, vitu vyote ambavyo walikuwa wanamiliki watu wa Njinjo vimepotea, majumba, vitanda, maduka waliokuwepo nayo yote yamekufa na vimepotea hivyo vitu. Ombi langu kwa serikali kwamba ije utusaidie watu wa Njinjo hapo tunapohamia, tunapotaka kuelekea kuweka makazi, watuongezee nguvu ili tuweze kuishi vizuri hapo sehemu husika tulipoelezea tukae.